Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalihimidi na kulitukuza jina lako Mungu wetu na Baba yetu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakutukuza Mungu wetu na Baba yetu kwa namna ambavyo umetukirimia neema ya nafasi hii nzuri. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya uaminifu wako kwa kutulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Tunakubariki Mungu wetu na Baba yetu kwa neema hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umetukirimia tena neema siku nzuri ya leo, ili Mungu tukapate kulitumikia kusudi lako. Nami ninakutukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Ninaomba neema yako Bwana iwe pamoja nami, unisaidie kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nilikuahidi siku ya jana kwamba tuungane pamoja nitakapokuwa nikikuletea mwongozo maalumu kwa ajili ya maombi yetu ya leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nilikuahidi kwamba tutaenda kujifunza pamoja na nitakuletea mwongozo maalum ambao tunaweza tukatembea nao kwa siku ya leo, wa mwongozo maalum wa maombi. Na mimi ninataka nikuletee ujumbe mfupi wa kinabii ambao unaweza ukatuongoza katika maombi yetu ya Ijumaa leo kama ilivyo ada. Nilizungumza na wewe siku ya jana, of course toka majuzi ile nimekuwa nikitambulisha kwako tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Nimekuwa nikitambulisha kwako tabia za Kristo, tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Nadhani kwa sehemu nimekuwa nikizungumza jambo hili, na ninamshukuru tu Mungu ambaye pia amekuwa akinitumia kwa sehemu kuzungumza ujumbe huu wa kinabii. Lakini kama utakumbuka vizuri, siku ya jana niligusia nikasema tabia ya tatu. Of course nilikuwa naendeleza kile ambacho juzi nilikizungumza kwamba jana niligusia kwamba tabia ya tatu ya sisi au ya kanisa la Kristo lililo hai, utaona kwamba kanisa la Kristo linahitaji kwenda kuhubiri Injili. Na tukawa tunaendelea kujiuliza kwa nini sisi tufanye uinjilisti. Kuna sababu tuliangalia. Sababu ya kwanza, kwa sababu ni wito mkuu ambao Bwana Yesu ametuagiza. Tukaangalia sababu ya pili, kwa sababu Yesu alikwenda kwa watu walikokuwa. Yesu hakujifungia hekaluni kwenye sinagogi. Lakini tatu, nilijifunza na wewe pia kwamba lazima tutoke nje twende tuambie watu neno la upatanisho. 4 na 5 nilizungumza kwa pamoja kwamba kwa sababu pia mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache, tena hao wachache waliopo ni wavivu na wamejaa ubinafsi na mambo yao kuliko kuiangalia Injili. Lakini sababu ya nne nilizungumza nawe, sababu ya nne nadhani ndio hii ambayo, sababu ya sita ndio hii ambayo ninataka nizungumze leo. Ninataka nizungumze leo sababu ya sita, kwa nini ni muhimu sisi tukatoka kwenda kufanya huduma ya uinjilisti. Sababu ya sita ni kwamba kwa sababu Yesu ametupeleka kama watendakazi pamoja naye. Sababu ya sita ni kwamba kwa sababu Yesu ametupeleka kwenye ulimwengu huu kama watendakazi pamoja naye.
Wakati Bwana Yesu alipoyafikia makutano yenye uhitaji, aliwaita wanafunzi wake na kuwapa majukumu ya kutoa pepo na kuponya magonjwa. Kwa nini alifanya hivi? Alifanya hivi kupeleka kusaidia kuvuna mavuno haya. Sijajua sana kama wewe ulishawahi kujiuliza jambo hili. Biblia inaposema kwamba sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu, sijui kama unafahamu ni kwa mantiki ipi mimi na wewe ni watenda kazi pamoja na Mungu. Ukimuuliza mfanyakazi yoyote kama anafanya kazi sehemu, ni sehemu ya wafanyakazi kwenye ile taasisi, atakueleza kwamba sio tu kwamba anafanya vitu ambavyo ana maono navyo, lakini anafanya vitu ambavyo anaongozwa na maono ya mwenye taasisi. Mwenye maono kwenye taasisi ya kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe, na ametufanya sisi kuwa watenda kazi pamoja na yeye. Je, ulishawahi kujiuliza kwamba wewe unafanya kazi gani katika mwili wa Kristo? Ulishawahi kujiuliza kwamba wewe ni mtenda kazi gani katika mwili wa Kristo? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vizuri ukajiuliza na kutembea navyo. Jambo la saba, kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri Injili? Ni kuonyesha upendo wetu dhidi ya watu waliopotea. Kwenye nyakati zetu hizi inaweza ikawa ni changamoto kidogo. Inaweza ikawa ni changamoto yamkini kuonyesha upendo wa Kristo ulioko ndani yetu kwa watu. Na kwa nini inaweza ikawa ni changamoto? Kwa sababu pia ni kile ambacho Bwana Yesu alitabiri katika nyakati za mwisho kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 24, akasema nyakati za siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwenye kanisa pia tunaona namna ambavyo upendo wa watu wengi unapoa siku kwa siku, hawatamani kujitoa kwa ajili ya kuifikisha Injili. Upendo wetu uone kama kweli sisi tunaweza tukasema tuna upendo. Upendo wetu lazima uone umuhimu wa kuzisaidia roho zilizopotea katika jamii tulizopo. Upendo wetu lazima uone umuhimu wa kuwasaidia Watanzania, wa Kenya, wa Uganda, watu wa Afrika Mashariki na Kati, wa Afrika, wa Amerika, wa Ulaya, watu wa Australia. Lazima upendo wetu uone umuhimu wa kuzisaidia roho zilizopotea. Upendo wetu lazima uone umuhimu wa kusaidia makundi mbalimbali ya kijamii yaliyopotea, na sio kuyahukumu, sio kuyafungia mlango wa kwenda mbinguni, lakini ni kuyasaidia yatoke kwenye shimo hilo ambalo yamo. Na nadhani mara kadhaa nimekuwa nikizungumza hili kwamba kwenye kanisa tuna makundi ambayo tumekwisha kuyafungia mlango wa kwenda mbinguni. Sijui kama hili litasaundi vizuri, lakini kuna makundi kwenye kanisa tumekwisha kuyafungia nafasi ya kuingia mbinguni. Hebu Ijumaa ya leo, na moja ombi ambalo tutalibeba ni hili: kuomba neema ya Mungu itusaidie kuyatazama makundi yaliyopotea na kuweka mikakati ya namna ya kuyafikia. Bwana Yesu anazungumza juu ya mtu ambaye ni mfugaji, ana kondoo 100, mmoja akapotea. Anasema namna ambavyo yuko tayari kuacha hawa 99 na kuwatafuta wale, kumtafuta mmoja. Upendo wetu utatusaidia kufanya hivyo. Angalia upendo wa Mungu kwetu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza na sura ya 4 mstari wa 10. 3:1 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Sasa unaweza ukaona hapa unatajwa ulimwengu. Ulimwengu.
Kuna shamba linaitwa ulimwengu, tunapaswa tukalilime, watu waje kwa Kristo. Sisi kama wana wa Mungu tuna wajibu ndani ya wokovu. Sisi kama wana wa Mungu hatuko bure bure. Tuna wajibu katika wokovu kuhakikisha kwamba tunawafikishia watu habari njema. Kwenye sura ya 4 mstari wa 10 anasema hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Sasa kama Mungu ametufanya sisi kuwa wanawake kwa kupatanishwa na Kristo, mimi na wewe pia tunayo kazi ya kufanyika kipatanishi kati yetu na watu wengine, kati ya Mungu na watu wengine, waweze kumjua huyu Yesu. Waweze kumjua huyu Yesu, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi zao, wamrudie Mungu wa kweli, wamrudie Mungu wa kweli. Kwa hiyo lazima tuonyeshe upendo wetu dhidi ya watu hawa, dhidi ya makundi haya. Kama tunawapenda majirani zetu kama tunavyojipenda, muhimu tuwafikishie injili ya Kristo. Kama tunawapenda Watanzania kama sisi tunavyojipenda, lazima tuwafikishie injili. Kama tunawapenda watu wetu kwenye familia zetu na ukoo wetu, kama kweli tunawapenda, tutawaambia habari njema za ufalme wa mbinguni. Kama kweli tunawapenda watu wa Afrika Mashariki na Kati, lazima tutawafikishia injili. Lazima kila mmoja wetu atawajibika kwa namna ya kipekee kabisa kuwafikishia watu wengine injili. Sababu ya nane ni kutimiza unabii ili Kristo arudi. Mathayo 24 mstari wa 14 anasema Kristo hatarudi mpaka injili itakapokuwa imehubiriwa kote ulimwenguni, kote ulimwenguni. Na Kristo ametuokoa na kutupa Roho wake Mtakatifu ili tufanyike mashahidi. Anatumia prototype moja akisema kuanzia Yerusalemu kwenda Samaria, kwenda hadi Yudea mpaka mwisho wa nchi. Tutakapokuwa tumefanya hivyo, tutamwona Yesu akirudi. Tutamwona Yesu akirudi kuja kunyakua kanisa. Kwa sasa tusipoteze muda hata kumuomba ili Yesu arudi, kwa sababu bado hatujafanya kazi. Bado hatujafanya kazi, mpendo wangu. Ili Kristo aweze kurudi. Nafikiri inawezekana kwa wiki hizi kadhaa kwenye ukanda wetu tumekuwa tukisikia mambo kadha wa kadha. Tumekuwa tukisikia mambo kadha wa kadha machafu kwenye jamii yetu. Hayapendezi kiukweli katika jamii yetu, na tunaweza tukadhani kwamba kwa kweli tukiasikia haya akili zetu zinaweza zikafikiri kwamba mwisho wa dunia kweli ni kesho. Ni sahihi kuwaza hivyo. Ni sahihi kabisa kuwaza hivyo. Lakini ulishawahi kujiuliza namna ambavyo kuna mazingira mengi sana injili haijafika? Kristo nafikiri anaweza akarudija wakati kazi hiyo haijafika. Kwa sababu Biblia inasema kwamba lazima injili ihubiriwe ili ifanyike kwa kitendea kazi cha watu kwa hukumu, wasije wakawa na sababu yoyote. Lazima watu wote wasikie. Lazima ndugu twende. Lazima twende. Ufunuo 7:9 na ule mstari wa 10 anasema, baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti kile cha enzi na mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Mstari wa 14 anasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Okay, mstari wa 15 anasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, lazima kama tunataka kutimiza unabii wa Kristo ili arudi, tunahitaji kuihubiri Injili, watu waweze kuokolewa, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi zao, waoshwe ndani ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nje ya hapo usitegemee Kristo atarudi. Sababu ya 9, tutatoa hesabu siku ya mwisho tusipohubiri Injili. Tutatoa hesabu siku ya mwisho tusipohubiri Injili. Ezekieli 3:17 mpaka ile 18 anasema hivi: nimwambiapo mtu habari, okay. Nianzie mstari wa 16. Anasema, hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hawachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Mpendwa mwana wa Mungu, sisi sote tunawajibika kuihubiri Injili kwa sababu siku ya mwisho tutatoa hesabu. Tutatoa hesabu ya kile tulichokifanya hapa duniani. Niliuliza juzi, leo tukienda kukutana na Bwana Yesu akatuuliza mwezi huu wa tatu tumefanya kazi gani kwa ajili ya kulitumikia kusudi lake, tutajibu nini? Tutajibu nini, mpendwa wangu? Tunahitaji kuwa na majibu, si ndio? Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba tuna mahali ambapo tutatoa hesabu. Paulo alitambua wajibu wake katika kuhubiri Injili. Kisoma Matendo Mitume sura 20 mstari wa 18 mpaka wa 26, anaonyesha namna ambavyo alitambua wito na wajibu wake. Paulo alijitoa katika lawama mwenyewe. Alijitoa kabisa kwenye lawama. Hebu sikia shauku yake kwenye ile Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 14 na wa 15. Anasema hivi: nawiwa na Wayunani na wasio na Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Mpendwa mwana wa Mungu, lazima tuwe na utayari wa kuihubiri Injili kila mahali, kwa sababu tu expect, tutegemee tutatoa hesabu siku ya mwisho. Uko tayari kutoa hesabu? Sasa leo Ijumaa, leo siku ya mwisho ya mwezi wa tatu, ninataka tukajitathmini kwa kiwango gani tumefanya kazi ya Mungu. Ninataka tukajitathmini na tukaombe rehema mbele za Mungu. Tumwambie Baba, kwa kweli hatujatimiza kazi yako ipasavyo, na tunahitaji neema ya Mungu kuendelea kupiga hatua. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa sababu sijaifanya kazi yako kwa uaminifu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninataka nikutumikie kwa nguvu zangu zote. Ninaomba neema ya kukutumikia Bwana. Nipe nguvu mpya katika jina la Yesu. Hebu unaweza ukaendelea kuomba kwa ajili ya ombi hilo wakati ninapoenda kukuombea. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, katika jina la Yesu. Baba, tunanyenyekea mikononi mwako. Leo tena umesema nasi neno lako la kinabii, namna ambavyo wewe umetuteua kama watenda kazi pamoja na wewe, na unataka tuende tuipeleke Injili kusaidia kuvuna mavuno ambayo unasema kwamba ni mengi, ila watenda kazi ni wachache. Baba yangu, ninaomba utusaidie tukafanye kazi hii tukionyesha upendo wetu dhidi ya watu waliopotea, dhidi ya makundi mbalimbali ya watu waliopotea. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie. Lakini pia umetukumbusha pia kwamba huu ni wajibu wetu katika kutimiza unabii ili Kristo urudi, na majira yamekwisha kuonyesha Bwana ukaribu kurudi. Na kwa sababu tutatoa hesabu, ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie kuweza kusimama katika nafasi zetu, tuweze kuihubiri Injili ili watu waweze kuokolewa. Ninaomba Roho Mtakatifu, neema yako iwe pamoja nasi, neema yako iwe juu ya baba huyu, Neema yako iwe juu ya mama huyu. Neema yako iwe juu ya vijana hawa. Neema yako iwe juu ya kizazi chetu. Neema yako Baba iwe juu yetu. Kama ni kwa sisi wenyewe, kwa miili yetu, tujitoe kuifanya kazi yako. Kama ni kwa fedha zetu, kama ni kwa mali zetu, Baba ninaomba ukatutumie. Na ndipo ninapoomba pia kwa ajili ya huduma ambayo Bwana umenipa, ya kwamba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia, tukawe committed kuifanya kazi yako, tukajitoe kwa kumaanisha. Bwana ninaomba ukatusaidie katika maono, mipango na mikakati tulio nayo. Ninaomba Roho Mtakatifu tutie nguvu. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu utupe neema kwa upya, tukaitende kazi yako. Bwana wangu ninaomba ukaniwezeshe. Bwana wangu ninaomba ukawawezeshe watoto wako hawa. Tunaiombea huduma yetu, e Bwana, kaendelee kutuinulia watoto wa kike na wa kiume, tukaifanya kazi yako Bwana, maana tumetambua hakika mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Baba, tuinulie watenda kazi kwenda nao mijini na vijijini. Tuinulie watenda kazi wa kike na wa kiume. Tuinulie watenda kazi wa baba na wa mama. Tuinulie watenda kazi mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti. Tuinulie watenda kazi ambao ni waombaji. Tuinulie watenda kazi ambao ni watoaji. Tuinulie watenda kazi wenye moyo, wenye kubeba mzigo mpaka wahakikishe kwamba mzigo wameutua. Naomba Roho Mtakatifu ukaniinulie watenda kazi. Tuinulie watenda kazi Baba kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki mwa ulimwengu huu. Tuinulie watenda kazi kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki mwa taifa letu la Tanzania. Tuinulie watenda kazi Baba kutoka Afrika Mashariki na Kati, tukaweze kuifanya kazi yako Baba kama ambavyo mbingu zinataka tukafanye. Na tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Walitoka kwetu lakini hawakuwa kwetu, ndio maana hawakukaa pamoja nasi. Lakini wale ambao ni wa kwetu Baba utawaleta tukafanye kazi pamoja nao. Hivyo ninaomba neema yako Roho Mtakatifu utusaidie, tupe neema na kutukutanisha na watu sahihi kwa majira sahihi kwa wakati unaofaa kwa ajili ya kazi yako. Basi ninaomba Bwana ukatupake mafuta kwa pamoja. Ijumaa leo Baba tunaenda kujidhabihu kwa ajili ya maombi yetu mbalimbali. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutuwezesha Bwana kukaa magotini pako katika maombi, tukaweze kuitenda kazi yako e Bwana, tukautafute uso wako Mungu wetu na Baba yetu. Ninakutukuza Mungu wa neema yote. Ninaomba siku ya leo ikawe na baraka juu ya watoto wako wote tunapoenda kutafuta uso wako. Tupe nguvu mpya, tupe neema mpya, tujalie neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ninaomba ukatuwezeshe. Na ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa neema yako na pendo lako ambalo linatenda kazi juu yetu. Ninakusihi sana kwa neema yako Baba ukatujalie neema tena kwa upya kuzidi kusonga mbele na kulitumikia kusudi lako jema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Baba iwe pamoja nasi sasa. Tujalie neema ya kuingia na kutoka na kuitenda kazi yako kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaibariki Jumaa leo. Ninambariki mtoto wako huyu, nguvu yako ikawe juu yake. Baba, ninaomba usimpungukie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninadhani unaweza ukabeba maombi haya pamoja nami. Ombi la kwanza kwamba Mungu akaendelee kuweka shauku kubwa ndani yetu katika kumtumikia yeye. Ombi la pili, tuendelee kumwomba Mungu katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Kwa kweli Mungu akatujalie nguvu na juhudi mpya kabisa katika kuitenda kazi yake. Tusilegee, tusikate tamaa. Na ombi lingine, tuendelee kumsihi Mungu kwamba upendo wetu uzidi kuwa kubwa ndani yetu dhidi ya watu waliopotea. Na tukaendelee kumwomba Mungu akaendelee kuinua watenda kazi. Hebu omba neema ya Mungu kwa ajili ya watenda kazi. Watenda kazi kwenye makundi yetu ya maombi, ya fellowship, ya kanisa, ya uinjilisti. Tuendelee kuomba Mungu aendelee kutusaidia kwa ajili ya aendelee kuinua watenda kazi pamoja nasi kwa namna ya kipekee kabisa katika mazingira yetu ya kumtumikia Mungu. Mimi nimalize kwa kutakia baraka tele za Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Kama utakuwa umebarikiwa, ninakusihi usiache kutuombea pia. Mungu akatujalia neema kuendelea kusonga mbele. 0758443873, 0758443873 ndo namba zangu. Unaweza ukanipigia au ukanitumia ujumbe, na kwa neema ya Mungu nikipata nafasi nitaomba kwa ajili yako.
Mchana